Ujue tinajua kumshauri mlevi baa ni sawasawa na kumfundisha kinyonga kufanya mwendo wake au jinsi ya kubadili rangi yake. Lakini panapopaswa tizungumze mambo ya maana, lazima tiyazungumze. Hivi unajua di kama pombe inapunguza nguvu za kiume? Unajua mpaka wakatoa tangazo, unywaji wa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Sio kwamba hawakujadili, walijadili, tena walidisikasi sana. Ndugu wangu, pombe unazokunywa wewe zinakupeleka pabaya. Hivi unajua ukinywa pombe sana, nguvu za kiume zinaisha, nguvu za akili, uwezo wa kufikiria zinaisha, nguvu za tumbo kula vinaisha, unapata mpaka vidonda vya tumbo. Ukishapata vidonda vya tumbo, utaanza kumeza plasta, utaanza kutafuta majivi, madonge kuyameza. Pombe vile vile ina gharama. Ukinywa pombe lazima uwe na hela. Asubuhi pombe lazima uamke na mchemsho au supu. Pombe haitaki marage wala dagaa asubuhi. Yaani lazima uzimue. Hasa kwa ndugu yangu mimi ninavyokuona, hatua uliofikia sasa hivi unakunywa pombe kupita kiasi. Unajua sasa hivi mimi kila nikikuangalia na kuona kama kuna kamba ya nguo nimekaa nayo badala kuona nimekaa na nanili na dio.
Kwa heki.
Yaani mabega yamekunyanyuka kama unataka kupiga passport size.
Katika siku tangu nimekufahamu, katika siku umeongea utumbo ni leo. Cha msingi sasa mimi hapa ni kuleta tu viazi labda na ndizi, tupike tu utumbo tule tuenjoy. Yaani umeongea pumba sana. Unafananisha pombe na vitu vya kijinga kweli? Eti pombe inaleta mambo ya sijui ukosefu wa nguvu za kiume kweli ndugu yangu?
Kabisa.
Kweli imemwagika kwa heki. Kweli. Sikiliza nikwambie ndugu yangu sawa. Gondomsambaa.
Jana na leo miaka ya kobe.
Mimi nataka nikushauri vitu vya msingi. Kwenye pombe ndugu yangu kuna madini yanaitwa philosophy functuation to the action. Hiyo inafanya unapokunywa pombe unakuwa na akili. Walevi wote tuna akili. Pombe inafanya digestion system iwe kwenye parallel space. Kwa hiyo unapoona mtu anakunywa pombe ndugu yangu, yuko very specific. Ndio maana wewe siku hizi unakunywa sijui juisi, sijui soda, akili yako inakuwa ina lose confidence automatically. Kwa hiyo tunywa pombe ndugu yangu, acha ushamba.
Okay, tiachane na hayo. Na jambo la msingi nataka tiongee sasa. Mambo ambayo yatatijenga familia zetu. Unajua sasa hivi umri unaanza kukuovertake wewe. Yaani umri unaenda.
Okay, kumbe.
Ushakuwa na wajomba, wasumba pale.
Wazuri.
Mabinti wazuri wamenona.
Kabisa.
Sijui tumeelewana. Wewe sasa hivi haustahili kukaa bila kuwa na mke. Madhara yake ya kutokuishi na mke ndo kama haya, unakosa mbadala wako wa ushauri.
Umeona sasa?
Matokeo yake kuna siku utajikuta unakosea, unakunywa pombe, unajisahau, unaenda kulala chumba cha mabinti yako, unawadonyoa.
Okay.
Yanakuwa kama mambo ya Nuhu. Sasa ili usifike huko ndugu yangu, nakushauri oa, maana duniani hapa kuna mambo matatu ambayo tumekuja kuyafanya. Hizo kuna sherehe tatu Mwenyezi Mungu ametuletea. Sherehe ya kwanza nkuzaliwa. Sherehe ya pili nkuoa.
Ya tatu.
Sherehe ya tatu nkifo.
Kunywa pombe mbona unavuka?
Ukiacha hivyo, mwanaume ana mambo matatu duniani lazima yatimize akiwa kama gentleman. Jambo la kwanza, lazima amiliki funguo tatu. Funguo ngapi? Tatu hizo.
Tatu.
Funguo mwenga, mfunguo kwa ajili ya nyumba. Kaya.
Na funguo ya pombe.
Funguo ya pili Kwa ajili ya ofisi. Funguo ya tatu, lazima umiliki utembelee makalio, utembelee matako, yani umiliki gai. Hapo lazima uheshimike. Hata ndugu yangu, miaka yote ukoo wenu wote mnabaki mnatembelea basikeli kama kiwanda cha kutengeneza mabusha. Hayo sio maisha.
Gondomsambaa, mbona unavuka ishu ya pombe ndugu yangu? Unataja vingine, pombe unaacha. Usiache vitu vya muhimu kwenye hii dunia. Si unanielewa ndugu yangu? Wewe unaleta dharau. Unaona, kwa mfano mimi labda nikwambie kwa nini sijaoa, sawa?
Hey, what happened?
Unaona hao wanawake vizuri ndugu yangu?
Wako wapi?
Hao walioko kwenye nchi. Wanawake wengi kiukweli hawaeleweki. Wanawake kazi yao sasa hivi kudanga tu, kuolewa haku. Sasa unakaa unajiuliza utamuoa nani? Unakuta mwanamke mzuri kabisa anakunywa konyagi kama hizi 10. Sasa mwanamke mzuri anakunywa konyagi 10, utamuoa vipi ndugu yangu? Unakuwa umeoa breweries. Sasa nikaona kama shida nisisumbuane na hawa wanawake ndugu yangu, si kuna sabuni au?
Eh?
Kuna sabuni. Ukiachana na sabuni ndugu yangu, si kuna parachuti.
Kwa hiyo unajichua wewe.
Kama parachuti imekosekana ndugu yangu, si kuna mafuta hata ya kula tu ya 500 fresh, auonge hela nyingi, sa mafuta yako au sabuni, kwisha habari. Sasa ni wewe wa nini? Kwa hiyo hata wewe unavyonishauri, haya sasa tunaanzia hapa. Nikuswaishe swali moja. Wewe umeoa? Ajibu, umeoa ndugu yangu Gondomsambaa? Wewe unashauri? Umeoa?
Mimi bwana, bila kupepesa pepesa.
Pepesa.
Ehe. Bwana Diho, mimi hatijaoa kwa sababu
Alafu wewe jina, sikia wewe, hilo jina mjini mimi usitumie hilo jina, lina shida bwana.
mimi sijui nina gundu.
Niite tu Uncle Nyagi inatosha.
Haya, Uncle Nyagi.
Hilo jina lingine lina laana.
Mimi timeshindwa kuoa kwa sababu mimi kila ninapoishi na mwanamke akiingia siku ya kwanza ya pili, ujue kuna turubai nje lishawekwa. Anakufa.
Halo we.
Yaani tunaoa leo sijamaliza hata fungati. Kesho yake turubai limetua. Wewe tiachana na mimi, mimi nilichokushauri wewe kifanyie kazi.
Wewe Sijasikia vizuri.
Ndugu yangu.
Yaani ukifanya nini anakufanyaje? Anakufa kabisa.
Yaani mimi tikioa mwanamke nikienda kulala naye ndani lazima afe. Kwa hiyo sina sababu ya kupoteza wadada wa watu. Na hii mara mwisho tunapoelekea ni ikishindikana tena basi mimi siendei tena.
Kwa hiyo ukisema ufanye naye usimuoe inakuwaje sasa? Anakufa pia.
Bwana, mimi tina mambo mengi ya kufanya. Mimi nimekuja kukushauri, najua ukimshauri mtu baa kinachofuata mawili tu.
Wewe
Ehe, kuharibika maongezi au kuvunjiana adabu.
Lazima maongezi yaharibike, unakunywa soda.
Ila lazima mimi tikuache na hili. Usipojitambua duniani, hata dunia haiwezi kukutambua.
Wewe, mimi dunia inanijua mimi nani wewe?
Mimi hapa tishalipia bili zote hapa.
Acha
Nadhani titaonana.
Leo umenilipia bili, si ndio? Safi sana. Sasa wewe mara moja moja unaachana kunywa haya masoda soda ndugu yangu.
Haya, ukimaliza hapo uwahi kuondoka uwapigie majirani, maana siku hizi watu wanavunja mayai sana.
Okay, wewe wakunivunjia mayai sijamuona kwenye hii dunia. Mimi mafia, wewe hujanijua tu. Wewe amelipa bili kweli. Wewe mhudumu. Mhudumu. Njoo uconfirm bili yako.
Hapa. Asante. Asante ndugu yangu, asante hapa. Naona nimeshafika, sina mbali.
Vipi hela sasa iko wapi?
Ah?
Pesa yangu iko wapi?
Pesa?
Eh, pesa.
Ya nini tena?
Wewe usihitaji boda wewe.
Wewe ndio uniuliza kama twende.
Ah, mzee unazingua bana.
Ah, wewe ndio unataka Eh, sasa sikia.
Unazingua. Ah, wewe unazingua.
Nimeshachukua vibao vya kutosha Sasa wakati uniambia kama twende uniona mimi nilikuwa na hela.
Ah, hiyo haijalishi. Ah, kwani Yangu.
Sina pesa ya kukupa.
Oya Faza. Faza. Baridi.